Yes, and it's another beautiful week. Tunakutana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV muda huu, of course, katika kupeana zile habari za burudani na pia habari za kuburudisha, right mami?
Yes, bwana ni aje, weekend yako ilikuwaje? Sisi tuko poa kabisa na tuko tayari kupa ile mastori ambayo yametrend ndani na nje ya Tanzania.
True that, of course, tuko pale muda huu na Coca-Cola, feel good, feel amazing, feel fresh, feel on top of the world baada ya kuonja msimuko wa Coca-Cola. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi ni Suzy aka Suri Baby. Pia unaweza ukanifollow katika mtandao wa Instagram natumia Susan Bernard TZ.
Steve RnB is back in Tanzania, ila mpaka sasa hajakanyaga kwenye studio ya Combination Sounds ya Man Water. Kwa nini?
Kuna vitu tu vilitokea na mimi nikaamua kufanya kazi zangu mwenyewe.
Hiyo story tunayo, lakini pia Coke Studio 2017 wanaibua vipaji vipya
Kugundua muziki, kugundua vipaji, kwa hiyo yani just the whole theme ya kugundua vitu.
na ninakupa updates jinsi gani watu walivyohudhuria na kuburudika na ile filamu ambayo ilikuwa inaonyesha jinsi gani ukimwi ulivyoingia Tanzania na ufahamia kama Juliana.
Nitamkamata Nyerere, niwafinyange finyange na kuwatupa katika mto Kagera.
Mto wa mpaka wa Kagera ni wa Uganda.
Stori zote hizo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV today. Kwenye KKM
Kutoka katika mitandao Ludacris.
niko na mtu mzima Ludacris. Yeah man, happy birthday kwa Ludacris, ametimiza miaka 40.
Na happy birthday pia kwa wewe ambaye leo unasherehekea birthday yako.
Yes, Ludacris ametimiza miaka 40 na anasema kwamba he's still fresh na he's still strong, yuko fast. Umeona bana, anasema anajisikia ni mtu mwenye nguvu, ni mtu mwenye kasi zaidi, ni mtu ambaye ana mambo mengi ya kufanya.
Yeah.
Anajisikia bado ni mdogo pamoja na kwamba amefikisha miaka 40.
Bado ana kibaby face au?
Umeona eh? Lakini pia Ludacris amethubutu kusema kwamba usimpende kwa yale ambayo ameshayafanya so far, ambayo ni mengi sana kusema kweli. Tunapomzungumzia Ludacris, tunazungumzia muziki ya hip hop, tunazungumzia filamu, umeona bana, tunazungumzia vitu vingi ambavyo amevifanya vinatu inspire bora kama vijana, ila anasema sasa tusimpende kwa alivyovifanya, ila tumpende kwa kitu ambacho anakwenda kufanya sasa hivi.
Filamu. Yeah. Alright, lakini sasa unajua ukiangalia kibongobongo mtu mwenye miaka 40 ukimfananisha na Luda.
Sasa unakuta basically ratiba ni tofauti.
Noma sana mshikaji wangu.
Wakina Ludacris wanakula vizuri, wanafanya sana mazoezi, afu wanaishi na ratiba fulani hivi, umeshaelewa, and the hustle, na ile hustle pia inawafanya wanakuwa bora sana na kuwa na mionekano tofauti kimaisha, umeshaelewa?
Wanafanya mazoezi. Kibongobongo. Hivi Msagasumu ana miaka mingapi?
Mwache Msagasumu.
Alright, asante sana kwa kutupa time yako na kutufuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Na sasa hivi kama kawaida ni time ya mastori ya town bwana. Nasikia Steve RnB tangu amerudi Tanzania hajawahi kukanyaga Combination Sound ya Man Water. Nini ambacho kinaendelea?
Yeah man, it's crazy kwa sababu kwa ufahamu wangu ninavyojua ni kwamba Steve RnB alitokea kwenye mikono ya Man Water.
Yeah, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kumtoa.
Let me take you way back. Kuna ngoma ilikuwa inaitwa Tabasamu ambayo alikuwa anafanya Mr Blue. Sasa hiyo ngoma kuna mtu alikuwa anatakiwa pale kwenye chorus.
Yo.
Wakati huo Man Water anaweza kuimba, lakini pia kulikuwa kuna msanii anaitwa Nemo kwenye studio za Man Water.
I remember never, yeah.
Umeshanielewa? So Man Water akaingiza chorus ya Tabasamu ten, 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 ten.
Nipate furaha.
Lakini alivyoisikiliza akaona, mbona kama hii siipendi mimi. Ngoja nimuite kijana wangu ambaye anafanya R&B nimweke hapa, labda inaweza kawa ni zali kwake atatoka. Na baada ya kumweka Steve RnB kwenye chorus ya ngoma ya Mr Blue ya Tabasamu, aka blow up na career yake of course ikaanzia pale, akawa ni msanii maarufu Tanzania wa R&B na ndo akaanza kuitwa Steve RnB.
Wow. Yeah.
Ila kitu gani kinaendelea kati yake na Man Water kwenye ENEWZ kafunguka.
Man Water mimi na yeye tulikuwa na misunderstanding ambazo zilitokea huko nyuma, ambazo sidhani kama kila mtu sasa hivi analo, unajua kila mtu ameshasonga na maisha ameshaenda. Lakini misunderstanding yenyewe ilikuwa tu ni kutokuelewana tu, kwa sababu kikazi mimi kama mimi nilikuwa niko kwa Man Water, tunafanya kazi kama washikaji, kama brother. Yeye labda misunderstanding alikuwa hajaielewa ni kwamba kuna vitu tu vilitokea na mimi nikaamua kufanya kazi zangu mwenyewe kama Steve RnB. Kwa hiyo hapo ndo misunderstanding ilitokea. Lakini sidhani kama hiyo ni issue ambayo kila mtu anayo sasa hivi, sababu yeye sasa hivi anafanya shughuli zake na mimi pia nafanya shughuli zangu. Kama tukutana tunaonana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilishapita, sio? Yeah.
Na tunasikia kuna baadhi ya nyimbo amezisimamisha, hata kuna wimbo ambao ulikuwa unatakiwa utoke kipindi hichi ameusimamisha kidogo, ndio maana ameamua kutoa kazi hii ambayo umefanya kwa C9.
Hapana, mna, kwa sababu mimi Man Water sijafanya naye ngoma muda mrefu. Nahisi muda mrefu sana. Kuna vitu fulani tu, kuna matangazo fulani tulifanyaga, lakini naona hayakuenda, hayakutoka, lakini sijajua sababu ni nini. Lakini kwa hiyo hiyo sielewi sababu ni nini hasa. Kama masuala ya ngoma sijafanya naye muda mrefu sana ya.
Hapo kwenye matangazo ndo patamu, ndiko ambako tulikuwa tunapataka. Tunasikia kuna baadhi ya mtonyo umetoka hapo na mtonyo hujafika kwako mzee, uko na hata usinitanie.
Hamna. Sio hivyo, siwezi kusema ya mambo hayo. Ila tangazo lenyewe nalo halijatoka, sijui kama limetoka kwa sababu mimi unajua siko sana home hapa na in town, lakini the last time nilikutana naye aliniambia kwamba bado linafanywa marekebisho na vitu kama hivyo, lakini mimi binafsi sijalisikia. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti mtonyo umetoka au vipi, lakini tangazo mimi sijalisikia mpaka sasa hivi, na ila kwa sababu pia sijui pia kwa sababu sijafuatilia, na unajua ufanyaji kazi wa mimi na Man Water ni ulikuwa ufanyaji kazi wa kama nilivyokuambia before, yani brotherhood. Unajua mimi Man Water ni mtu ambaye nimeshakaaga naye sana. Kwa hiyo tuko tunafanya kazi kama watu ambao tuko pamoja. Kwa hiyo hata kama litakuwa limetoka au vipi au hilo tangazo, mimi I'm blessed.
Okay, mtonyo umetoka kwa taarifa ambazo wanazo ENEWZ, na tunasikia umesusia Kombinenga pale hata kukanyaga kwa sababu hiyo pesa hujaipata wewe.
Hapana, sio kweli, sio kweli. Ndio maana nasema tangazo sijalisikia, na kama litakuwa limetoka hilo tangazo, basi mi blessings zangu siku zote ziko on mzee, yani sina shida na mtu.
Nini mimi nifanye? Ishara gani mimi nikupe? Mwenzio nina hali duni. Kwa nini usinipe dawa? Mwenzio nina hali duni. Kwa nini usinipe dawa? Nini mimi nifanye? Ishara gani mimi nikupe? Mwenzio nina hali duni.
Alright, msimu wa Coke Studio Africa mwaka huu hapa bwana umesheheni wasanii wengi sana kutoka nchini Tanzania, wakiwemo wasanii chipukizi. Ni kina nani? Nizani kama nimemwona Nandy, Billnass.
Chudat of Coke Studio Africa 2017, it's on already.
Yeah?
Na so far naweza nikasema miongoni mwa Coke Studios ambazo zimetoa na kutambulisha vipaji vipya na kuwapa nafasi wasanii wapya ni Coke Studio mwaka 2017.
Ni hii hapa.
You talk about Nandy, you talk about Billnass, yo.
Alright. Talk about hizo business.
Umeona bana, so miongoni mwa wasanii ambao ndo kwanza wamekuwa maarufu Tanzania na kupata majina makubwa, pia wamepata nafasi kwenye Coke Studio.
Yeah.
Lakini sio tu hao wasanii kutoka Tanzania, ila kuna wasanii kutoka nchi tofauti Afrika ambao pia nao ndo kwanza walikuwa wana blow up, au naweza nikasema kwamba walikuwa wana come up, au majina yao ndo walikuwa wanapata ile kitu kinaitwa breakthrough.
Ndo kwanza.
Umeona bana, ile breakthrough kwamba ndo bana wamebana hivi, una breakthrough, unapenya.
Okay. Wasanii wa kuangaliwa sana mwaka huu.
So of course kutoka nchi tofauti katika Coke Studio Africa, naweza nikasema kwamba kuna wasanii ambao wanachipukia na wamepata nafasi, so tunapata info zaidi kutoka kwao.
Nilikuwa nasema collaboration ya wasanii wapya ambao ni upcoming artist, kwa sababu msimu uliopita hatukuweka upcoming artist. Kwa upcoming artist kama Rayvanny, Izo Business, Nandy, ambao artist kama hawa hawakuweza kupata platform ya kucollaborate na international artist au hata artist wa hapa bara la Afrika. Umeona kama collaborate na watu wa Nigeria, Angola, Mozambique, South Africa, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo Coke Studio haitaki tu kuwatambua established artist. Tunataka kutoa fursa kwa artist wote ambao wako katika fani ya muziki. Na nafikiri hiyo ndo ni legacy ambayo Coke Studio inataka kuendeleza hapa Afrika. Theme mpya ni discovery, kwa kugundua muziki, kugundua vipaji, kwa hiyo yani just the whole theme ya kugundua vitu.
Yes, tunaendelea na E-News ya East Africa TV. Tuko power muda huu na Coca-Cola, feel good, feel amazing and feel on top of the world. Onja msisimuko Coca-Cola and of course hukamatiki na jua na wala hushikiki when you balling, when you rolling with Coca-Cola. Kwenye E-News bana, wiki iliyopita tulizungumzia filamu ya Juliana.
Aha, inaonyesha kwamba jinsi ugonjwa wa ukimwi ulivyoingia nchini Tanzania, right?
True that, of course. Kuna story maarufu sana kwenye hiyo filamu ambayo ilikuwa inahusu nguo fulani kutoka Uganda. Umeona bana, hayo mashati yalikuwa yanaitwa Juliana na hayo mashati yalikuwa yanavaliwa na watu fulani hivi wenye uwezo.
Aha. Afu wenye uwezo, matajiri.
Na ulikuwa ukivaa hilo shati unaonekana una pesa, ila baadaye hayo mashati yalikuja kupata tafsiri mbaya kwamba ukivaa hilo shati basi una ngoma.
Watu wanavaa una ukimwi.
Umeona? Anyway, kwenye E-News ya East Africa TV tulifuatilia hii story na kuhudhuria pia jinsi gani ambavyo hii filamu ilionyeshwa hapa Dar es Salaam pale Little Theatre Masaki, na mastaa ambao walihudhuria ni pamoja na mastaa ambao wameigiza kwenye drama au kwenye filamu hiyo. Wanafungua kwenye E-News ya East Africa TV.
Unajua, ukiangalia kuna kizazi ambacho kuanzia miaka 80 na kitu kurudi huku 85, 86, 90 mpaka sasa 2017 hii, kuna watu kwanza walikuwa hawamjui kabisa Idi Amin ni nani. Sio siri, unajua hata tuko mazoezini nilikuwa najaribu ku Google kuonyesha watu kwamba huyu ndio Idi Amin. Watu hey, yani ndio huyo. Si unaona kwamba watu hawamfahamu. Kwa hiyo hii story inawakumbusha watu kitu fulani. Mtu anajua tu kwamba tulipigana vita, tulimshinda Idi Amin, sijui nini na nini, lakini picha halisi ya Idi Amin alikuwa hamjui. Umeona? Na sio siri, kizazi kikubwa kweli hakimjui Idi Amin ni nani. Message ni ile ile. Kwanza historia, wapi tulipotoka, ukimwi jinsi ulivyoingia, Idi Amin alikuwaje, Nyerere na Idi Amin walikuwa vipi? Pili, kwa nini yale mashati ya Juliana, kwa nini watu walikuwa wanabatiza kwamba ukivaa haya ndio unaumwa? Sasa jibu lishapatikana kwamba ile ni fashion, ila tu kwamba wale waliokwenda Uganda ndio walichukua vitu vingine ambavyo sivyo, lakini sio yale mashati. Kwa hiyo mama yangu na kurudi nyuma walikuwa waliamini hivyo, bibi zangu waliamini hivyo kwamba yale mashati ndio so
Yanaleta huo ugonjwa.
yanaleta ugonjwa wa slim, umeona. Kwa hiyo pale tunafungua sasa kwamba tulipotoshwa sana au Watanzania walipotoshwa sana kwamba yale mashati yana laana. Unaona, ndio hicho kitu kikubwa. Kwa hiyo ni kufungua tu kwamba sasa ukimwi ndivyo ulivyoingia Tanzania kwa kucross border kutoka Uganda kuja Tanzania kwa kupitia Watanzania waliokwenda Uganda kwenda kufanya biashara za kimagendo zile, najua tena ulanguzi na nini na nini. Kwa kufika kule watu wakajirusha sana, wakarudi majumbani mwao wakaeneza.
Wanawake na watoto, ngoja nikawafuate.
Twende. Twende bwana. Twende. Libya wako wengi hao wenye nywele mpaka huko. Twende bwana.
Amini ametuchokoza. Anatangaza kwamba mpaka mto wa mpaka wa Kagera ni wa Uganda. Anatangaza, ametangaza hivyo, anawatangazia watu wa Uganda. Tunataka dunia ijue, kwa sababu ameutangazia umma. Tunataka watambue hivyo na waelewe hivyo. Tuna kazi moja tu wa Tanzania, kwa sababu ametangaza yeye mwenyewe. Tuna kazi moja tu, ni kumpiga. Sababu ya kumpiga tunayo, nia ya kumpiga tunayo, na uwezo wa kumpiga tunao. Kwa hiyo tunataka hawatambue hivyo na waelewe hivyo Watanzania. Yes.
Yes, of course, it's time for your favorite segment right now. It's time for what?
It's time for cheche.
Baada ya Masai ambao anafanya muziki wa singeli kulalamika sana na kusema kwamba hapendi ile style ya kushika chini ya wanaume alafu kutingisha makalio.
Mchezaji kuenza makalio.
Pamekuwa na stories nyingi kuhusiana, kuna staili zingine labda ambazo wasanii wetu wanazifanya kwenye majukwaa ya muziki wao ambazo mashabiki hawazipendi. Umeona bana, kwa sababu Masai alisema yeye haoni sawa kwamba mwanaume anaweza kashika chini kweli akatingisha makalio akasema anacheza singeli.
Akatingisha makalio. Makalio yenyewe yako wapi ya kutingisha jamani? Lakini aligusia hata wanawake.
Kwenye sisi tumeingia mtaani na tumezungumza na watu wamefunguka kuhusiana na issue hiyo.
Msanii ambao sipendi jinsi anavyokuwa anacheza afu anazingua yani, nafikiri ni huyu mwanadada huyu mzee wa majanga huyu nani, Snura ya huwa sipendi sana anavyokuwa anacheza.
Haswa ni Snura. Sijapendezewa na anavyocheza, nguo zake anazovaa.
Kwa mimi Shilole hanivutii. Shilole yani anavyokatika ni jukwani yani vile yani sipendi yani.
Msanii anayenikera kwa staili yake ya kucheza ni Snura, kwa sababu staili yake sio nzuri. Kwanza haifai hata kwa watoto kuiangalia, anavyocheza vibaya, hata nguo anazovaa.
Hata kwa jamii nao inakuwa sio nzuri.
Muda mwingine TV hauangalii peke yako, unaangalia na wazazi. Unajikuta mpaka sometime mnahamisha channel kutokana na vile vitu mnavyoviona pale havirelate na nyinyi mnavyokiangalia.
Bana, asante sana kwako ambao umetazama ENEWZ ya EastAfricaTV. Asante sana kwa Coca-Cola ambao wanatuma mashavu from Monday to Friday muda kama huu. We keep it live and direct right here on EastAfricaTV katika zile habari za burudani na za kuburudisha pia. Asante sana kwa Coca-Cola. Mimi naitwa Sam Misago.
Beauty Suzy aka Suri Baby. Pia unaweza ukanifollow katika mtandao wa Instagram natumia Susan Bernard TZ. I love you so much guys. I'm back babe.
Kama vipi, she's back, yeah. And we out right now.
Yeah, I'm back. Hey, did you miss me? Hey, ni time ya Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Niko tayari kabisa kuonyesha wale watu ambao leo wametokelezea kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Kama kawaida, Ubropa bwana ametokelezea sana, ila tu kibaje tuambie anaitwa nani, lakini katupia picha fresh na pozi lake fresh na mikono yake fresh ikiwa inamaanisha Hello 5. Bwana yeye mwingine anaitwa Tina akiwa pande za Rombo Mamsera. Anampa dada yake salamu akiwa pande za Mtongani, rafiki yake akiwa pande za Kawe na marafiki zake wote wakiwa pande za Mbezi, anawapenda sana bwana Rombo, mmetisha. Huyu mwingine anaitwa Hali, salamu zake zimfikie mke wake na mwanaye Salma. Kamalizia kwa kusema Hello 5 na kushukuru sana wewe ambao umetuma Hello 5 zako. Usiache kufanya hivyo, kumbuka kwamba vigezo na masharti kuzingatiwa. Mimi naitwa Suri, bye